Mnakula mafunzo ya kupambana na wafungwa watukutu. Wafungwa watukutu wapi? Wafungwa watukutu mnawaacha selo wanadondosha nya na kuisukuma kwenye ofisi yangu.
Jamani, ha.
Msifanye hwa. Yule bwana amedondosha nya na kuisukuma kwenye ofisi yangu. Sasa mimi nasemaje? Hakuna mtu mwingine atakayeenda kufanya usafi kwenye ile ofisi zaidi ya nyie. Mtafanya usafi, chumba kinukie marashi ya Zanzibari. Na yule bwana mdogo mumtafutie selo nyingine.
Licheki tu pale, linatoa mimacho kama nyaudu. Ujinga wako wewe ndo ulopelekea saizi tunaenda kuzoa kinyesi huko. We nayo malaya wako ndo umefanya leo tunaenda kuzoa kinyesi. Usingemficha Samu, haya yote yasingetokea. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, hii vita bado mbichi, haijaisha. Tunaenda kuzoa kinyesi, tukirudi vita ndo ile ile, mwendo ndo ule ule. Nakwambia hapa hatoki mtu hadi nimpate Samu. We Mwantumu, hii gereza utaliona chungu, utaliona chungu nakwambia, bila Samu utoboi. Labda ungekuwa umemzaa wewe ni mwanao, ningeogopa, lakini kwa sababu wewe mwenyewe humjui, umemkuta ukubwani, si mtoto wako, siwezi kukuogopa Bikachala kamwe. Na nikwambie tu, Samu naye na natamba naye na hautajua alipo kamwe. Mimi ndo nakuelekeza hivyo. Wewe, mimi nikushauri tu, tuliza kizazi hicho kilichopinda.
Usinitusi we binti.
Huna kizazi, jitulize.
Nyie, unajua nimewasikiliza takriban dakika moja lakini sielewi mnazungumzia kitu gani.
Tuna discuss namna ya kudeki mkubwa.
Tuna discuss swala la kudeki.
Mna discuss nini? Acheni ujinga. Hilo sio swala la kudiskasi. Yule bwana ametoa nusu saa tu. Kama hamtaenda kule kutoa kinyesi kile na kumtoa mle selo, kumbadilishia selo, kasema hatatoka mle. Na asipotoka mle kasema kinyesi 24 hours daily.
Usijali mkuu, tunaenda Sam.
Nani Sam sasa?
Eti Sam, kumradhi, tunaenda mkuu Samueli.
We bibi umechanganyikiwa eh? Mimi sio Samueli, siitwi Samueli mimi. Nadhani unalifahamu vizuri jina langu. Hivi nyie kwanza mmechanganyikiwa na nini nyie?
We niache.
Bikachala we.
Hebu tokeni hapo nendeni mkafanye nilichowatuma, shenzi nyie.
Sawa, tunaenda mkubwa.
Tunaenda kiongozi wetu.
Na hapa dakika 10 nikute yule bwana katolewa mle selo, kabadilishiwa selo, na nikute kile chumba kimesafishwa vizuri, kinanukia, hakinuki harufu mbaya tena.
Sawa Sam.
Sam nani?
Kumradhi. Sawa mkuu Samueli, tutafanya hivyo.
Wewe endelea kuniita majina ya ovyo ovyo tu, shenzi mkubwa wewe.
Samu mkuu. Unajicholesha. Umeona hadi hapo ushajicholesha kitambo sana kwamba kuna mtu anaitwa Sam, wewe umemweka akilini mwako kuliko kazi. Yaani mbele ya mkuu kweli unamtaja Sam? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Acha nichanganikiwe, acha nivurugwe. Ungejua ni jinsi gani nilivyohangaika kumpata yule mwanaume wewe, usingekuwa unaongea ushuzi kiasi hicho. Sasa mimi nakwambia, yani mtaniona nimevurugwa, sina akili timamu siku zote hapa gerezani hadi nitakapompata yule mwanaume Sam. Sasa wewe ndugu yangu Bikachala, kizazi kishapinda hicho, umezeeka, unahangaika na kijana mdogo kama yule handsome boy.
Kimepinda cha bibi yako labda, sio mimi.
Wewe kizazi kishapinda hicho. Mimi nikupe hongera tu kwa kutuletea kijana mtamu kama yule. Hongera sana Bikachala kwa kutuvutia waya karibu. Waendelea kufaka tu, faka hivyo hivyo, harisha uwezavyo, lakini wakati ukifika itajulikana Samu anapatikana au hapatikani. Mimi nakwambia hili gereza utaliona la moto. Wewe binti, hili gereza utaliona la moto, haki ya nani tena? Kelele za chura alozeeka hazimnyimi Mwantumu kula hogo.
Unasemaje wewe?
Unasikilizia kwenye kishundu? Narudia mara ya mwisho, kelele za chura alozeeka hazimnyimi Mwantumu kula hogo. Mame mameota tena nemie. Ui, nisikushike Mwantumu, usiombe nikukamate kwa mikono yangu miwili. Labda sio mimi Mwantumu, tunachelewa, tumepewa dakika 10, twende tukafanye kazi za watu. Mimi Bikachala kwenye huu mtanange naona kabisa sitamwacha mtu salama. Haki ya dona shahidi mlenda, sitamwacha mtu salama, lazima nigogodiole mtu kiuno. Na gogodiola mtu kiuno.
We bwana, nimesubiri sana hapa, alafu bado unanitolea mimacho tu. Mbona mnakula muda wangu kikulanina namna hiyo? Au mnadhani mie sina shughuli za kiuchumi na kijamii nazifanya?
Kwani wewe unamsubiri nani? Maana mie sikuambiwa kama nina mgeni hapa ananisubiri.
Ala, hizi si pigo za kikulanyokwe tunaleteana ta. We bwana we, kuna bwana mdogo ana kombati nyeusi kanambia yeye ndo mkubwa wa magereza.
Bila shaka ni yeye.
Sasa kanambia nsubiri hapa, kuna mtu atakuja kunisikiliza. Hadi sasa hajatokea.
Huyo bwana kiongozi mkuu wa magereza nilikuwa naye na hakunipatia taarifa yoyote. Huenda mie sihusiki kwenye hiyo taarifa, kwa hiyo msubiri mtu mwingine. Kwani una shida gani mzee?
Hebu tuliza kichuguu mnato bwana mdogo, kama wewe si mhusika shida zangu zinakuhusu nini?
Usinitusi sasa mie wewe.
Umelitaka hilo kula nyokwe we.
Kanga rubeta na omali, kula nyoke mwenyewe. Mzee mzima mvi zimekuota hadi kwenye kishondo, alafu na maneno ya shombo.
Kwani kukuuliza tu kwamba una shida gani, mimi nimekosea nini?
Uendelea kuniongelesha, nitakutukana weye, ukoo wako pamoja na mizimu yenu. Ase, vipi tena hapa kuna shida gani? Ase, we ushaandaa barua?
Samahani mkubwa, ndo nilikuwa naiandaa hapa.
Mzee wangu samahani sana, nimekupotezea muda. Hata hivyo nilikuta changamoto ni kubwa kidogo, hivyo nikashindwa kumwambia mtu aje akusikilize kwa haraka. Sasa nitakusikiliza mwenyewe. Ulisema unataka kumwekea dhamana kijana wako, anaitwa nani? Una ukulanyokwe fulani hivyo bwana. Umeniweka hapa muda wote huo. Sasa si ungenisikiliza kabla ya kwenda huko. Ila sio mbaya. Kijana wangu mia anaitwa Shemtoi. Ndio maana nikatanguliza samahani mzee wangu. Shemtoi eti afande Kwicho?
Yes afande.
Unamfahamu Shemtoi?
Si chizi kinyesi huyo. Bwana mdogo alosukuma nya ofisini kwako, kwani wewe humjui?
Kumbe yule bwana mdogo anaitwa Shemtoi.
Sasa wewe ulijua anaitwa nani?
Mimi aliniambia anaitwa Pilato, mshenzi mkubwa yule. Wewe ndo mzazi wake, si ndio?
Bila shaka mimi.
Sasa mzee wangu, huwezi kumwekea dhamana yule bwana, haiwezekani. Kwa sababu kwanza ana kesi nyingine mpya, amesukuma kinyesi kwenye ofisi yangu mimi. Amesukuma kinyesi kwenye ofisi yako? Sijaelewa vizuri hapo afande. Ina maana unamaanisha bwana mdogo kapindula halafu kinyesi akakisukuma kwenye ofisi yako ama vipi? Nimetumia Kiswahili rahisi sana mzee wangu, lakini hujanielewa. Acha nirudie tena. Kijana wako alimfungia kwenye selo ambayo inapakana na ofisi yangu. Alichokifanya akadondosha nya kitope cha kutosha kwenye ile selo, halafu akakisukuma chini ya mlango kikaja ofisini kwangu. Huo ndo ukatili aliofanya. Sasa kwa ukatili huo mimi nimekwambia hauwezi kumwekea dhamana yule kijana. Lo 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 lo, astaghfirullahi lazim. Huyu bwana mdogo Shemtoi, huo ukatili wa kinyesi amerithi kwa nani huyu?
Tukuulize weye mzee, yule bwana mdogo ubwambwaru wa kinyesi karithi kwa nani?
We bwana, hayakuhusu we.
Yani husu, kwa sababu mie ndo nilimtia selo yule bwana mdogo.
Kwicho Kwicho.
Yes mkuu.
Hebu andaa barua huko.
Sawa naanda.
Mzee wangu, mimi nakuomba tu urudi nyumbani. Swala la kumwekea dhamana chizi kinyesi toa akilini mwako.
Pu, yananuka. Umeyataka haya Mwantumu?
Sio nimeyataka, sema tumeyataka haya.
Alafu kinyesi kinanuka, sijapata kuona. Sijui alikuwa anakula nini huyu kaka. Hii harufu ya mtu alokula mimea mzizi kabisa. Mimea mzizi ndo chakula gani hicho? Mimea mzizi huijui? Miogo, kama sio miogo viazi au magimbi. Kama sio magimbi basi karanga mbichi.
Hiyo kweli. Oya nyie mademu zangu.
We sisi sio mademu wako, ukome.
Demu wako labda bibi yako. Mmekosha.
Tumekosa nini? Mimi shijala mimea mizizi kama mlivyosema. Shijala karanga, shijala miogo, viazi wala magimbi. Hicho kinyeshi ni mchanganyiko, chemistry hiyo. Hiyo ni chemistry combination ya ugali wa dona na kishavu kilichotiwa karanga pamoja na njegere.
Yaani huyu hamnazo kabisa sana huyo.
Mjinga tena Wajinga nyie mnaoshafisha kinyeshi cha Pilato, na nikiona mnaongea shana na pindula kingine na sukuma upande wa pili, au mnabisha niwape vitu?
Tena jinga kupitiliza. Hatubishi Usitupe.
Niwape vitu? Hebu shikilizeni kitu hicho kwanza.
Anadondosha vingine.
Mmeshikia chombo hiyo?
Yaani kwa staili hii tutadeki kutwa nzima Mwantumu. Nauliza mmeshikia vyombo hivyo?
Tumesikia baba yetu, usifanye hivyo, tunafanya usafi wenzio. Shasha, ili twende shawa. Mimi nikisema madem zangu nyie mnaitika Ah, mnabisha nidondoshe vitu.
Nani afanye ujinga kama Hatubishi baba yetu.
Nikisema madem zangu mnasema sawa.
Sawa.
Madem zangu Madem zangu Mimi bwana yenu sina nguvu tena. Nimejinajishi. Njoni mnishafishe.
Tukamsafishe tena.
Njoni mnishafishe, hamshikii?
Tumesikia baba, tunakuja.
We itikia tu, we utaenda kumsafisha wewe. Mimi siwezi kusafisha jitu baba lizima kama hiyo. Kama hii adhabu nimepewa peke yangu nitaenda, lakini kama tumepewa wote wawili, wote tutaenda kushika kishundu cha Shemtoi.
Mmekataa Shikieni vitu hivyo.
Usifanye hivyo Shemtoi, tunakuja. Nenda Bikachala, hebu nenda kamtoe huyu mtu mundani, la sivyo tutadeki kinyesi hapa siku nzima kutwa. Nenda kamtoe na huyu ili tumkomoe, tumtoe humu ndani tumpeleke selo ya fuvu ili wakanyoshane vizuri. Atanyooka tu huyu nakwambia.
Sawa, mimi naenda kumtoa ila wewe utadeki hapa.
Usijali, kazi ya kudeki niachie mimi Bikachala. Nitadeki hapa patakuwa safi. Wewe nenda kamtoe huyo mtu.
Mademu hamtaki
Anakuja. Wow, my sweet Bikachala, kipenzi cha roho yangu. I'm the king of this prison. So you will be the queen of this prison. Yes or no? Yes baby, I will be your queen. Toka basi huku nje nikutawaze mme wangu. Huko nje sitoki. Njoo nitawazie huku huku ndani.
Ushaanza ujinga. Sasa uko ndani kuna maji. Toka bana nikupeleke bafuni nikakutawaze shemtoi. We hatoki mtu hapa. We njoo ndani leo nachambia gwanda hilo.